Mwanamichezo, tukiwa tuko bado hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ambapo tunatarajia urejeo wa klabu ya Simba kutokea pale Afrika ya Kusini Durban, ambapo walikwenda kucheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Stellenbosch na kuondoka na suluhu ambayo inawapeleka haya habari moja kwa moja inawapeleka hatua ya fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo unashuhudia, hili ni nyomi lililopo hapa nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kama ambavyo unashuhudia, watu ni wengi kweli kweli wakiwa wanausubiri urejeo wa klabu yao. Tazama makundi kwa makundi yamefika hapa, wanachama mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, yote wakiwa wamekuja kuipokea timu yao ambayo imefika hatua ya fainali kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Mengi yanayozungumzwa kuhusiana na Simba kutinga hatua hiyo ya fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho, lakini zaidi ni furaha ya
Nzuri, salama tu.
heshima yako. Hongera.
Asante sana.
Furaha imepitiliza.
Sana, nimefurahi sana. Mwaka 93 mimi nimekwenda na timu mpaka Ivory Coast. Tukaja tukatolewa hapa kwa muda wa miaka 32 tumeingia tena fainali. Na mimi nilitoa ahadi kwamba tutaingia Simba fainali, na ahadi yangu imetimia kwamba kikombe kitabakia hapa, wala msio na wasiwasi
Yaani unatamani kuiona Simba ikileta kombe hapa Tanzania?
kabisa, tena sana.
Simba hii inaweza?
Simba hii kwa nini tusiweze? Tunaweza sana, na kikombe kitabakia tu, wala wasiwasi hamna. Mchache baba lao, Simba baba lao.
Mchezaji yupi ambaye unatamani kumuona leo hii kwa mara ya kwanza akishuka hapa na pengine utamwambia nini?
Yaani
Mchezaji yupi ambaye unatamani kumuona?
Panchu na goalkeeper nikakuona nao hapo.
Kamara.
Kamara makafanya kazi nzuri sana jana.
Wenyewe wanamuita Volcano.
Mimi nakwambia raha tupu. Ulaya Liverpool bingwa na Simba mwaka huu na tunachukua ubingwa wa
Mungu akupe nini mzee Mchacha?
Mimi nasema wenye wivu wajinyonge.
Au
Kabisa. Wao wanacheza fainali ya Mapinduzi, sisi tunacheza fainali ya shirikisho.
Lakini wao wanasema tayari walishafanya, hakuna kipi ambacho
sisi tumeanza kufanya mwaka 1973 tulianza kufanya, wao hawajazaliwa. Wao, lakini mimi wakati huo nishazaliwa na nishaanza kwenda na timu mpaka Ivory Coast. Tukaja hapa tukafungwa bao 2 na Stella Abidjan. Wala mambo sio mabaya, mambo mazuri sana tena. Mimi leo nimekuja, hata siku moja mwenyewe kuja airport, lakini leo nimekuja kwa furaha kuwapokea vijana. Uchache baba lao.